Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, viongozi wa upinzani wameungana na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally kuwa vitendo vya rushwa na kutowajibika vimesababisha wananchi kupuuza uchaguzi na kuona kama maigizo, huku wakimtaka atumie nafasi alionayo kushauri chama chake na serikali kudumisha amani hiyo. Bashiru alitoa kauli hiyo mjini Morogoro katika kongamano la mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA kuhusu umuhimu wa wananchi kuiwajibisha serikali. Alisema vitendo hivyo vya rushwa na kutowajibisha vilisababisha asilimia 42 tu ya watu waliojiandikisha kujitokeza kupiga kura mwaka 2010 na kuzalisha serikali ambayo ilikosa uhalali kisiasa. Naibu katibu mkuu wa CUF Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui alimshukuru Dkt. Bashiru kwa kuliona hilo mapema, akisema tatizo hilo linachangiwa na mfumo wa uchaguzi uliopo ambao serikali ya CCM inausimamia. Ukishajua ugonjwa unaokusumbua unatafuta dawa ya kujitibu. Dkt. Bashiru ameshajua ugonjwa, nadhani dawa yake anaifahamu. Ni vyema akaishauri chama chake na serikali kuacha demokrasia ifanye kazi yake. CCM ndio inachezea demokrasia, ni vyema wakaificha aifanye kazi yake. Wao ndio wanaharibu uchaguzi. Ndio maana Watanzania wamekuwa wajanja na hawadanganyiki tena, wanaamua kususa kupiga kura, hasa kitendo cha kuwachagua watu waliohama vyama, alisema Mazrui. Mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma Chaumma anaitwa Hashim Rungwe, yeye anasema kwamba kauli ya Dkt. Bashiru ina ukweli ndani yake, lakini chanzo cha hali hiyo ni wasimamizi wa uchaguzi, ndio maana wananchi hawaoni sababu ya kushiriki. Ni fakti kweli kweli, uchaguzi sio mzuri sana. Hivi ni mwendelezo wake kutohudhuri, kutoshiriki. Lakini Dkt. Bashiru ameongea kisome, lakini kwenye ground, yani uwanjani, hawezi kutengua uamuzi. Cha msingi ni katiba iliyoko ibadilishwe. Kauli ya Rungwe iliungana mkono na kauli ya kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, ambaye pia alimpongeza Dkt. Bashiru kwa ujasiri alioonyesha, akisema ni ukweli wa udhairi. Zitto ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini alisema alichozungumza Dkt. Bashiru hakipaswi kuishia kwenye maneno bali kifanyiwe utekelezaji. Siasa za nyimbo za mbele kwa mbele ni siasa za CCM. Sasa ni vema Mwalimu Bashiru akaiona hayo akaeleza hayo katika vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya chama chake, asiishie kwenye MVIWATA. Upinzani umelalamika sana swala la rushwa kwenye uchaguzi. Hii hadithi ya mwaka 2010 sio issue. Tuangalie hii swala la uchaguzi wa marudio. Wananchi wamechoshwa na siasa za hamahama ya wabunge na madiwani. Hilo nalo Mwalimu Bashiru alizungumzie kwenye vikao vya CCM. Mbunge huyo alikwenda mbali akisema maagizo yaliyozungumzwa na Dkt. Bashiru yanasimamiwa na CCM, hivyo ni vema katibu mkuu huyo akarekebisha jambo hilo na kusimamia miiko ndani ya chama tawala ambayo imeachwa. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema wapiga kura wamekosa imani na sanduku la kura. Sasa kama Chadema ilijitoa kushiriki uchaguzi wa marudio, wananchi wanapata wapi ujasiri wa kushiriki? Hapa tatizo kubwa ni mfumo, hasa sanduku la kura. Dkt. Bashiru aanze jambo hilo kwenye chama chake kwa namna wanavyowateua wagombea na wanavyowachukua wabunge na madiwani wanaotoka upinzani. CCM ione kilio cha upinzani cha kutaka tume huru ya uchaguzi ambayo haitakuwa na upendeleo, alisema Mbowe. Naye mwenyekiti wa TLP Agustino Mrema alimpongeza Dkt. Bashiru na kuunga mkono kauli yake akisema ndiyo hali halisi ilipo. Dkt. Bashiru hajatoka nje ya mstari, yupo sahihi. Lazima tujiulize kwa nini watu hawajitokezi kwenye uchaguzi. Rais Dr. John Magufuli anafanya kazi nzuri, lakini kuna maeneo anahitajika kushauriwa vyema. Nikipata nafasi nitamueleza ukweli wa mambo. Katibu mkuu wa NLD Toz Mtwanga naye anasema alichokisema Dkt. Bashiru ndio hali halisi iliyopo na kudai kwamba inachangiwa na vyombo vya dola kusimamia uchaguzi. Maoni ya Dkt. Bashiru pia yaliungwa mkono na Profesa Gaudens Mpangala wa Chuo Kikuu cha Ruaha pale Ruko, akisema anaitizama kauli yake kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, inawezekana kuwa ni kauli ya kujikosha ili CCM ionekane ina msimamo tofauti, lakini inawezekana ni historia yake ya usomi ya kuzungumza mambo mbalimbali, lakini alichokisema ni sahihi kabisa na kuna uongo ndani yake. Hata hivyo, mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM pale anaitwa Dr. Benson Bana anasema kauli ya Dkt. Bashiru ni sahihi kwa sababu duniani kote swala la watu kushiriki na kutokushiriki uchaguzi ni hiari. Nadhani alichokuwa akimaanisha ni watu kujengewa uwezo namna ya kuona umuhimu wa thamani ya kushiriki uchaguzi ili kuchagua kiongozi wanayemtaka, Alihitimisha Dr. Bana. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii rafiki yangu? Kuna sehemu ya kutoa maoni hapo, usisahau kuniachia basi. Hakikisha pia una like na kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.